Naam, hakika ametukuka Manani kwa sifa zisizo kifani, naye ni mfalme wa mbinguni na duniani, Mola wetu mkwasi, afanani na viumbe vyake hapa ulimwenguni, si malaika, binadamu wala jini, si hayawani, hashirati wala kiumbe wa jamii wa aina yoyote. Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna yeyote aliyefanana naye. Ama rehma na amani ziwafikie mitume na manabii na wale wote wenye kufata njia iliyo nyooka. Ndiyo, awali ya yote kwanza ni kuombe kusubscribe, kulike na kukomenti kama ilivyo ada. Jaribu kufanya hivyo ili kuimarisha chaneli yetu endelee kuwa hai, na hiyo ndiyo mbolea ya chaneli yetu hii. Naam, hakika leo nimekujia na somo lililo adhimu sana, somo lililo muhimu sana kwako na kwa familia yako na kwa yeyote yule ambaye mwenye kuweza kulitambua somo hili. Naam, somo limebeba kichwa cha habari kama unavyokiona hapo. Somo limebeba kichwa cha habari kama unavyokiona hapo kwamba komesha ikiwa mumeo ni mpigaji au kumfunga mwanamume mpigaji. Ikiwa kipenzi chako, mwanandani wako anakuwa na hali ya kukupiga mara kwa mara, mwingine anapigwa mpaka anaumizwa, mwingine anapigwa mpaka anatolewa vyombo nje, mwingine anapigwa mpaka anafanywaje sijui, mwingine anapigwa mpaka anakwenda kulazwa hospitali. Ikiwa hivyo ndivyo mwanandani wako, mumeo au mkeo ana hizo tabia, basi kuna utaratibu wa kuufanya ili kuzifunga hizo tabia zisiendelee. Ndio somo letu la leo linasema kumfunga mpenzi mwenye tabia ya kupiga ama mwenye tabia ya kukupiga, iwe ni mume au iwe ni mke. Maana tunao baadhi ya watu katika jamii ambayo tunaishi nazo, wanawake wana nguvu zaidi ya kuwapiga wanaume zao. Basi wanaume kila siku wao wanapigwa, wanapigwa mpaka wanakimbia nyumba. Ikiwa hivyo ndivyo, fata utaratibu ufatao. Fata utaratibu ufatao ili kulidhibiti jambo hilo. Basi inshallah utafanikiwa na wala usitie shaka. Jambo la kwanza, katika kulitekeleza hilo utatafuta wino wa zafarani kama kawaida, ama utatafuta makapeni nyekundu au utatafuta wino mwekundu. Ukikosa basi tumia wino mweusi sana. Kisha utakwenda kwenye suratu Tauba, pale kuna aya pale katika surati Tauba, na pia utakwenda katika surati Al-Bakara, pia na penyewe pana aya pale ambayo tunahitaji katika somo letu hili la leo. Na hicho unachokiona hapo ni ukamilifu wa hiyo dua yenyewe jinsi ilivyo, na hicho unachokiona hapo, hicho ndio somo letu kwa ukamilifu. Kwa hivyo utakwenda katika surati Tauba na katika surati Al-Bakara utachukua ile aya. Katika Bakara utachukua kuanzia hapo khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kwa hivyo utachukua kipande hicho tu utakiandika katika karatasi nyeupe ama utakiandika katika kitambaa cheupe, utakiandika vizuri kumkomesha ikiwa mumeo ana tabia ya kukupiga. Utachukua hiyo aya kama nilivyoisoma hapo, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Baada ya kukamilisha huo utaratibu, utakuja kwenye kuandika khatamu Suleimana. Na Suleimana alikuwa na khatam tatu tunazisoma katika tiba. Yani baada ya dua zake alikuwa akitumia maneno hayo kwa lugha ya Kiyunani, alikuwa akiandika hayo. Hiyo ni khatamu Suleiman. Hata Muhammad pia na khatamu yake. Baada ya kuandika aya hiyo ya Surati al-Bakara, utakuja kuandika hiyo khatamu Suleiman ambayo nitakuletea hapo mbele. Kisha utakuja kuandika kwenye surati hiyo, surati Tauba. Surati Tauba pia kuna aya pale ambayo tunahitaji. Inasema aya yake ya kwanza inasema bara'atu minallahi wa rasulihi, bara'atu minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikina fasihu fil ardi arba'ata ashhuri wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Utaiandika hiyo ni katika surati Tauba aya yake ya kwanza. Baada ya kukamilisha kuandika huko, utaandika khatamu Muhammad. Muhammad alikuwa na khatamu mbili, tunasoma katika tiba. Pia alikuwa na khatamu mbili. Khatamu ya kwanza ni hiyo hii hapo, imekuja katika hadithi nyingi, hata pia imekuja katika mwishoni mwa aya.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo ni khatamu ya Muhammad hiyo. Kwa hivyo utaziandika hizo. Kwa hivyo baada ya kuandika surati Bakara utaandika khatamu Suleimani. Utakuja utaandika surati Tauba, kisha utakuja kuandika khatamu ya Muhammad kwenye kitambaa cheupe. Baada ya kukamilisha utaratibu mzuri, utakwenda kufukia kwenye kizingiti ambacho yanaingia na kutoka katika kizingiti cha mlango wako. Basi akishaiweka hapo biidhnillah, hatutegemei tena kwamba litatokea tatizo la namna hiyo, tumemalizana naye. Fanya hivyo ndugu yangu, wala usiwe na shaka, utafanikiwa. Naam, somo letu litaishia hapo. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuimarisha chaneli yetu hii endelee kuwa hai katika masomo mengine yajayo yaweze kukufikia kwa ukaribu. Hapo tumesoma kitu tunaita khatamu. Tumesoma kitu kinaitwa khatamu Suleiman na khatamu Muhammadi. Wengi katika watu hawajui, lakini kuna khatamu hizo zimekuja karibia khatamu tano kwa manabii hao wawili. Suleiman alikuwa na khatamu tatu na Muhammadi palikuwa pana khatamu mbili. Tutasoma katika somo lijalo, lakini hizo khatamu ni muhimu sana unapoandika dua yako kuweka khatamu Suleiman na kuleta hiyo khatamu Muhammad kwa dua za kuandika. Ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo namna ya kumfunga mume mpigaji, utaziandika hizo aya kama nilivyokuambia na kuzizika chini ya kizingiti. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mume huyo ataacha kukupiga. Naam, komesha ikiwa mpenzi wako au mumeo au ni mpigaji. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum. Niwatakie siku iliyokuwa njema, niwatakie siku, na usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini pamoja na kubonyeza hiyo kengele. Shukran.